Na naomba nikushauri, kama umeshawahi kutabiriwa unabii wa aina yoyote, umeshawahi kuota ndoto mbaya ya aina yoyote, ya kuwa na hatari ya aina yoyote, nikwambie, anza kuishi kwenye sheria ya Mungu leo. Vitu vyote vinageuka, vyote. Utabiri wa aina yoyote unageuka. Hata kama kuna watu walikutabiria wakasema utapotea, utakufa, utaharibikiwa, na kuambia anza kuishi kwenye sheria ya Mungu leo, vyote vinageuka, kwa sababu neno la Mungu, sheria ya Mungu ndio ukweli pekee utakao. Mtu wa Mungu, nikiwa nimetoka kurekodi clip inayoeleza utofauti kati ya kuomba na kukemea, nimependa nikueleze kwa undani zaidi maana sahihi ya mkuu wa anga. Mkuu wa anga ni nini? Au wakuu wa anga? Wakuu wa anga, napambana na jeshi la mapepo wachafu. Nataka nikuelezee tu kwamba wakuu wa anga ni akina nani au mkuu wa anga ni nani. Wenda unakuwa na wakati mwingi wa kuvunja ngome na vunja maagano ya ardhi. Nikueleze tu kwamba haukuhitaji kuwa unavunja maagano ya ardhi. Kama kuna agano pekee ambalo ulitakiwa sio ulivunje, bali maisha yako yalivunje, ni agano la wewe kuishi kwa mtazamo au kwa kuongozwa na adui shetani. Basi nalo hilo agano alivunjwi kwa kukemea. Hilo agano linavunjwa kwa wewe kufanya ibada sana, na hatimaye mawazo ya shetani kuondoka, miongozo ya shetani kuondoka, fikra za shetani kuondoka na matendo ya shetani kuondoka. Hilo wazo alivunjwi kwa maombi. Hakuna maombi yatakayovunja na kusababisha. Hakuna, nakwambia hakuna. Hakuna maombi ambayo utaomba tu kwamba Mungu, nakataa kuwaza mabinti sasa hivi, au kama ni binti nakataa kuwaza vijana, sio umeona, nakataa kuwaza wake watu wengine. Hakuna, hakuna, nakwambia hakuna. Kama ni yani kwa staili ya kukataa, nakwambia hapana. Ila tu kuweko kuna namna ambayo unafanya ibada, kuna namna ambayo unafanya ibada muda mwingi unakaa mbele za Mungu kumsii, sio unakataa, unakaa mbele za Mungu kumsii, e Mungu badili ufahamu wangu. Kuna tofauti kati ya kuomba Mungu abadili ufahamu na kusema nakataa tabia fulani. Ni kweli unaweza ukaikataa, lakini je, itaondoka? Kama haitaondoka, hiyo ni tafsiri kwamba njia uliyoitumia sio sahihi. Njia sahihi ni kwenda mbele za Mungu na kuomba muda mrefu, kusema Mungu, naomba nisaidie, hiki kimenishinda, wazo hili limenishinda, aina hii ya tabia imenishinda, e Mungu nisaidie. Kukaa muda mrefu, muda mrefu, kitu ambacho wengi wa kizazi hiki nyie kianza kuambia hivyo vitu mnaona ni kupoteza muda huko. Nikae kanisani mimi masaa mengi, eti nianze kushinda nyumbani mwa Bwana? Nishinde nyumbani mwa Bwana ili nigundweni. Wewe hauna muda huo, ila una muda wa kukemea wakuu wa anga. Sasa nikwambie hako kamchezo, kwani nimekuambia kwenye clip iliyopita, kamchezo kwa kukemea wachawi na wakuu wa anga hujijuagi tu, ukitoka hapo ndo unakabwa zaidi. Unakabwa zaidi. Wewe hujijuagi tu kwamba unakosea, hujijui. Wakuu wa anga ni akina nani? Kwanza nikusomee katika Danieli, kwa sababu hili ndio andiko ambalo wengi huwa mnalipenda sana, ni katika Danieli. Katika Danieli kwamba malaika Mikaeli alikutana na wakuu wa anga, Danieli 10. Katika Danieli 10 akasemaje? Nianze mstari wa 11. Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mstari wa 13, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami Nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Alinizuia kwa siku 21. Sasa huenda tu uelewe hao wakuu wa anga wanaozungumziwa ni wa aina gani. Pia nikusomee Wafilipi, nikusomee tu Wafilipi 6:12. Hapo ndio moja kati ya maandiko ambayo yanatumika sana haya. Tumika sana haya. Wacha na mimi nihubiri haya ya Wafilipi 6:12. Sio Wafilipi, ni Waefeso. Efeso 6:12. Nianzie 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. 11. Vaeni silaha za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. 12. Kwa maana, sikia, vaeni silaha za Mungu mpate kuweza kuzishinda hila za shetani. Watu wanaovaa silaha za Mungu wanazishinda hila za shetani. Wanazishinda hila za shetani. We kama huo unakemea au unakataa tabia fulani, mbona ile tabia inarudi? We manake ulichokifanya pale kule kukemea sio ndo kuvaa silaha za Mungu. Kuvaa silaha za Mungu ni kitu kingine, kwa sababu ni kitu kitakachokufanya uzishinde hila za shetani. Ni kitu kingine kabisa. Kama kingekuwa ni hicho ungezishinda. 12. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Unajua ukishaambiwa ulimwengu wa roho, basi watu wanajua ulimwengu wa roho ni utakapofumba macho na giza utakaoliona mbele ndio ulimwengu wa roho. Sio ulimwengu wa roho huo. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wanaoweza kuishi watu walio karibu na Mungu tu. Sio kwamba ni ulimwengu, ni ulimwengu ambao watu wanaoishi karibu na Mungu ndio wanaweza wakaishi kwenye ulimwengu. Ni ulimwengu wa mawazo, maneno na matendo ambayo mtu akiyaona anashangaa, mtu kama huyu ametokea sayari gani? Ndio ulimwengu huo. Ukiwa maneno yako, matendo yako, kuvaa kwako, yani maisha yako kwa ujumla, watu wanashangaa wewe umetokea sayari gani? Wewe ndo unaishi ulimwengu wa roho wewe. Wewe ndo unaishi ulimwengu wa roho. Na katika mazingira mengi wewe uta experience vita halisi ya shetani. Wengi sio wa kizazi hiki kutokana na uvivu mwingi wa maombi na ibada. Yaani kizazi hiki kumkuta mtu anaishi ulimwengu wa roho adimu sana. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Lengo la kuvaa silaha za Mungu ni kuzishinda hila za shetani. Wengi wa wanaokemea nguvu za giza na wakuu wa anga na kuvunja na kuseta na kuharibu madhabahu, maisha yao na hali zao bado ni za hovyo sana. Ni wamepauka sana katika jamii. Wamepauka sana, hana hata mia mfukoni. Sio tu hana hata mia, yani yeye mwenyewe hakuna mafuta anayopaka anakolea. Hapa mimi naongea hii sura yangu naiona, sijapaka mafuta ya aina yoyote. Sijapaka mafuta ya aina yoyote, na ni mara chache sana mimi kupaka mafuta, kwa nadra sana. Kwa nadra sana. Sio kwamba tu kwa sababu ya kazi ninazofanya, hapana. Mimi nafanya kazi za shambani, si unaona huku migomba. Nafanya kazi za shambani mimi. Lakini mara chache sana napaka mafuta. Lakini unaonaje? Unaonaje yani? Unaonaje? Unaonaje? Ni kuna jua lakini unaonaje wewe? Sikia nikwambie mtu wa Mungu. Wakuu wa anga ni mawazo yanayokufanya uende kinyume na Mungu alivyotaka uwe. Wakuu wa anga ni mawazo yanayokufanya uishi kinyume na Mungu alivyotaka uishi. Wakuu wa anga ni mawazo. Wakuu wa anga ni mawazo. Ili uthibitishe hilo, Wakorinto wa pili 10. Wakorinto wa pili 10 mstari wa 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Silaha zetu zina uwezo wa kuangusha ngome. Sio tu ngome, hatuzikemei zianguke. Silaha tulizonazo zinaangusha, zina uwezo wa kuangusha ngome. Mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Sikia, yani kama ukuelewa hapa mstari wa 4 kwamba hiyo inayonenwa kwa mstari wa 4 kwenye mabano hapa, ngome ni kitu gani? Ngome ni mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Ngome na wakuu wa anga ni vitu ambavyo vinakuwazisha, vinakuelekeza, vinakuongoza kinyume na Kristo alivyotaka uishi. Hao ndio ngome, hao ndio wakuu wa anga, hao ndio wanaokufanya ukwame, uwe umepauka siku nyingi. Au kuhitaji kuwakemea hao, au kuhitaji kuwakemea. Hebu ngoja nikupe mfano. Kuna watu nyie, tufanye wewe umezaliwa kwenye familia yako mtoto wa mwisho kama mimi, na umefundishwa mafundisho mengi ya mzaliwa wa kwanza, ya kwamba mzaliwa wa kwanza akiharibika basi familia nzima wameharibika. Sasa mimi nikwambie, mi kwetu ni wa mwisho kwenye familia, ni wa 10, ila kakaangu wa kwanza alijaribu kuokoka mpaka leo anasali AGT. Ni mmoja kati ya mtu naweza nikasema, siwezi nikasema aliokoka, alijaribu kuokoka kwa sababu lengo lake alikuwa amtake Mungu, lakini alipoenda kwenye makanisa akakutana na dini, sio Mungu tena. Mwisho wa yote, kwa mfano, awe atanisikia hatanisikia sawa. Kwa mfano, binti yake mkubwa alikuwa amemaliza form 4, kwa vile ambavyo alishindwa kumlea yule binti akaondoka, akakimbia, akatoroka, akaelekea siyo kwa mume siyo kwa nani. Aya, ngoja niishie hapo, niachane nayo mambo. Wanaofuatia hapo katikati wote hawajaokoka, na ninapambana kuwahubiria wokovu kwa namna zote, lakini bado ni wabishi na ni wagumu, kwa sababu mimi wananifahamu ni ndugu yao wa damu, na kutokana na kwamba wamenilea, wameniosha nikiwa mdogo, wamenibadilisha nepi, basi nabii haheshimiki kwao. Lakini wao unaonaje? Mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye ndio nina uhakika wa maisha kuliko ndugu zangu wote. Sijaajiriwa, ni kweli nimesoma, nimeishia form 6, sina mpango wa kusoma tena. Mi kwangu Mungu ndio hekima, ndio maarifa, ndio kila kitu. Sasa nakuuliza swali kwamba wewe unafikiri wewe una mahubiri kichwani, una mahubiri yalikwambia mzaliwa wa kwanza akiharibika ndio wote mmeharibika. Wewe una mahubiri hayo. Sasa mimi nina ndugu zangu ni walevi. Usifikiri tu kwamba mzaliwa wa kwanza labda kakaangu mkubwa ndo kwa sababu ameokoka. Hamna, maisha yake naye mara angalie mpira afanye nini. Lakini mimi niko na Yesu wangu, niko na rafiki yangu wa kweli, mpenzi wa karibu Yesu, niko naye. Niko naye, yani Yesu ni mpenzi kuliko binti yoyote. Niko naye. Na wewe unaonaje? Yani unaonaje? Unaonaje kwamba je, yeye kuishi maisha hayo ya wokovu wa mbelile mbelile, wokovu wa kuokoteza okoteza, yamenifanya mimi nisiwe na Yesu? Ninachojaribu kuongea hapa nini? Ni kwamba kuna vitu uliambiwa mzaliwa wa kwanza akiharibika basi wote mmeharibika. Hizo ni ngome. Hizo ni ngome. Na hizo ndo zinakufanya siku zote ujikute umepauka. Hauanzi kutafuta makosa yako yanayokufanya umepauka, unaanza kwenda kutafuta makosa ya mzaliwa wa kwanza. We, makosa ya mzaliwa wa kwanza yapi? Eti kwa sababu hakuna mtu atakayebeba dhambi ya mwenzake. Sikia nikwambie, hakuna. Kwani nyie haya maandiko huwa mnayasomaje? Katika Ezekieli 18:20 huwa mnayasomaje? Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Kama baba hata uchukua uovu wa mwanawe, je, kaka?
Mdogo anaweza akachukua uovu wa kakake. Roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Roho itendayo dhambi ndio itakayopata mabaya. Kila mtu atapata sawa na mshahara wake, sawa na kutenda kwake, sawa na maisha yake, sawa na maisha yake. Nyie haya maandiko wao mnayasomaje? Haya, kama hiyo haitoshi, katika Kumbukumbu la Torati 28, haya maandiko nayasoma, lakini wacha niyasome tena na tena ili tuelewane vizuri zaidi na zaidi. Katika Kumbukumbu la Torati 28, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, sio itakuwa kaka yako ndugu yako atakapostawi, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, ukisikia kwa bidii afu ukatunza na ukafanya yale maagizo, sio tu utasikia, utasikia na utatunza kufanya yale maagizo yake yote. Maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Na baraka hizi zote zitakujiria na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako. Wewe umesoma andiko gani lililosema kaka yako akiharibika na wewe utaharibika? Hizo ndio ngome, mawazo yanayojiinua juu ya elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu hakuna mahali ilipokuambia wewe umekwama kwa sababu ndugu yako fulani amekwama. Ndio ngome hizo. Ngome ni mawazo ulioambiwa kwamba kuna mchawi amekuloga. Naona bibi yako ndio aliyekuharibia. Hiyo umeambiwa na waganga njaa, hiyo umeambiwa na manabii na wachungaji njaa ambao wanakutabiria na kukwambia naona hiki, naona chui, umemeza chui, si unatema wembe. Wizi mtupu, hakuna lolote. Mwanadamu anayeweza kuishi kwenye sheria ya Mungu anaweza akawa na hali bora zaidi kuliko mwanadamu mwingine yoyote. Na naomba nikushauri, kama umeshawahi kutabiriwa unabii wa aina yoyote, umeshawahi kuota ndoto mbaya ya aina yoyote, ya kuwa na hatari ya aina yoyote, nikwambie, anza kuishi kwenye sheria ya Mungu leo. Vitu vyote vinageuka, vyote. Utabiri wa aina yoyote unageuka. Hata kama kuna watu walikutabiria wakasema utapotea, utakufa, utaharibikiwa, na kuambia anza kuishi kwenye sheria ya Mungu leo, vyote vinageuka, kwa sababu neno la Mungu, sheria ya Mungu ndio ukweli pekee utakaodumu. Yesu anasema mbingu na nchi vitapita, ila neno langu halitapita, litadumu hata milele, litadumu hata mwisho wa dunia. Wewe ishi kwenye kanuni ya Mungu, acha na maneno ya watu hayo. Maneno ya watu wamekujengea ngome. Ukiwa kama nyie kwenu una laana za ukoo. Laana ipi? Ndo ngome hizo nakwambia. Hizo ndo ngome, ndo wakuu wa anga. Kila wazo na elimu inayojiinua juu ya elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu inakwambia wewe unaweza mambo yote, wewe unatakiwa kuwa kama Mungu, full package. Inakuja wazo na kuambia hakuna aliye mkamilifu. Ndo ngome hizo, kwa sababu hizo ngome ndo zinazoruhusu udhaifu uendelee kukaa ndani yako. Hizo ngome ndo zinazoruhusu tamaa izidi kukaa ndani yako. Kwa nini? Tayari ngome imejengwa, hakuna aliye mkamilifu. Elimu ya Mungu inasema mnapaswa kuwa wakamilifu kama mimi baba yenu nilivyo mkamilifu. Ngome inakuja na kuambia hakuna aliye mkamilifu. Hakuna aliye mkamilifu. Kama hakuna aliye mkamilifu, nafikiri hata nyie watu. Unajua kuna vitu vingine mnajengewa ngome za kijinga. Na ndio maana kitu kama zinaa kimeenea makanisani. Kwa nini? Ngome zimejengwa kichwani, hakuna aliye mkamilifu. Kwa ni kuziniana, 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 hakuna aliye mkamilifu. Lakini neno la Mungu lingenyoshwa ya kwamba zinaa ni kitu ambacho hakitakiwi, hakitakiwi, hakitakiwi. Ndugu, watu hawazini. Nakwambia, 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 kwa maombi, kwa ibada, hizo ngome zinaweza kuvunjwa. Mimi nakwambia, kama kuna jambo lolote ulishawahi ambiwa, kaambiwa wewe umerogwa, kuna madhabahu zimejengwa, hakuna. Hakuna cha ngome, hakuna cha madhabahu, hakuna cha tambiko, hakuna ndumba, hakuna ilizi, hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna pepo, hakuna shetani aliyekuroga. Yaani wewe mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Hakuna aliyekuroga. Nakwambia leo hii wewe unaweza ukaamua ugeuze maisha yako na historia yako ikabadilika completely Ukawa sio yule tena. Ni maamuzi tu. Ukiamua kabisa, mimi nataka niwe sio huyu, niwe ni mtu kamili niliyeumbwa na Mungu na niwe na uungu 100%. Hakuna mchawi, hakuna pepo, hakuna irizi, hakuna uganga, hakuna chochote kilichofanyika juu yako kitakachoweza kudumu. Hakuna. Ndio nakwambia wewe haukurogwa, hauna ngome, hauna madhabahu, hakuna wakuu wa anga. Kinachofanya maombi yako yasisikilizwe ni maisha machafu. Kinachofanya maombi yasisikilizwe ni maisha machafu, sio ngome. Hamna, hamna, kwa sababu wanaoishi karibu na Mungu na wenye maisha masafi wana connection. Kuna connection, kuna wingu, wameunganishwa na Mungu wenyewe. Yani wao hata wakiwepo popote, Yesu asante, Jehova uliye hai. Yani popote walipo, Yesu mwema, Yesu mwema, Yesu mwema. Yani popote ulipo kuna bubujiko linaendelea ndani yao. Hao ndo wanaoishi karibu na Mungu. Kinachofanya maombi yako yasisikilizwe sio ngome, ni maisha machafu. Maisha machafu. Imeandikwa kwamba twajua kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa mwenye haki anamsikiliza huyo. Maisha machafu ndo yanayokufanya maombi yako yasisikilizwe, sio ngome. Hakuna ngome, hakuna ngome. Ngome gani bwana imejengwa juu yako? Hakuna ngome yote. Ngome ipi? We acha hivyo ulivyohubiriwa. Ngome, tunavunja ngome. Anza leo, asikiliza na clip yangu ya nyuma. Nilikwambia anza kuomba maombi ya kushukuru. Ukimaliza kushukuru, tubu mahali ulipokosea. Ukimaliza kutubu, omba msaada wa Mungu. Kama unaanza omba nusu saa, ukitoka hapo nenda huo unaomba saa moja, huo unaomba masaa mawili matatu kila siku. Anza kuishi maisha hayo uone kama kuna ngome. Alafu jiepushe na uovu, jitenge na uovu, jitenge na mazingira yatakayokufanya ufanye dhambi, uwaze vibaya, uwaze zinaa. Jitenge nayo hayo. Kaa mbali, kama ni kijana umeoa hujaoa, kaa mbali na mabinti, kwa sababu tamaa inapoibuka ni pale unapoanza na ukaribu, kutumiana tumiana message, mtumishi leo maombi yameendaje, ndo tamaa inainuka hapo. Kaa mbali, epuka vimeseji message, kutumiana tumiana vipicha vinini, epuka hivyo. Ikiwezekana kama kuna namba yote ya binti kwenye simu yako haina kazi, futa hiyo, weka pembeni. Ni heri uwe kama mimi, kwa sababu mimi ni moja kati ya mtu ambaye iwe ni kanisani ni wapi, inaonekana ni kama mtu mgumu, siongeagi ongeagi na watu. Kwa nini? Kwa sababu naepusha mazingira ya ukaribu na kuzoeana na binti yoyote wa aina yoyote, kwa sababu hapo yani tamaa yenyewe huwa hainuki kwa sababu tamaa ipo. Tamaa huwa inainuka kwa sababu ya ule ukaribu. Yani ule ukaribu ule ndo ambao huwa unaingiza wazo, hivi mimi huyu hawezi akawa ni partner wangu huyu. Inainuka kwa sababu ya ule ukaribu. Epusha hivyo vitu, weka pembeni. Anza kuishi maisha ya masafi, afu uanze kuona, je, hamna connection kila siku, ukaanza kujiona unabubujika kila siku. Wewe nani amekwambia kuna ngome wewe umerogwa? Hakuna ngome. Hakuna aliyekuroga. Maombi yako yasikilizwi ni maisha machafu. Hakuna ngome, hakuna mchawi, hakuna aliyekuroga. Ndio nakwambia. Huo ndio ukweli. Kwa nakutafutia andiko hapa la kwenye Yohana. Kwa nakutafutia andiko hapa. Lakini sijua kama nitaliona. Tujua kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, lakini mtu akiwa ni mcha Mungu anamsikia huyo. Andiko. Anyway, silioni, nitakuandikia hapo. Lakini neema nyingi ya Kristo iwe pamoja nawe. Haujarogwa wewe, acha kukemea ngome. Ishi tu maisha masafi, jitenge na uovu. Kwenye maombi ukienda, omba msaada wa Mungu. Usikemee, usisete. Omba msaada wa Mungu. Mungu takasa pale, nisaidia pale. Ukitoka pale, maombi yenyewe hayafanyi vitu. Maombi yanakusaidia, yanakupa msaada. Mwisho wa yote, maisha yako utakayoishi ndio yanayotokeza uhalisia. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Nitakujia wakati mwingine. Ukitaka fafanuzi zaidi, hudhuria ibada za Kikosi Kazi Injili cha Injili popote kwenye matawi yetu. Zaidi ya yote, nakukaribisha kwenye kongamano tarehe 12 mwezi wa 12. Tashiriki baraka na neema nyingi mno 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 iliyotujenga na kubadili maisha yetu namna hii. Kwa jina la Yesu, amen.